Musawa kwamba mwanamume na mwanamke ni sawasawa katika kila jambo, hili haliko katika Uislamu, wala haliukubali Uislamu, wala wasokuwa Waislamu pia wamekuja kulithibitisha leo katika kitabu kizuri kimetungwa na Mfaransa kwa kupitia aya walaisa dhakaru kal untha, mwanamume na mwanamke wako tofauti totally kisaikolojia, biolojia. Yamfurahishao mwanamke sio yamfurahishao mwanamume, yamuudhio mwanamke sio yanaomuudhi mwanamume. Wanawake ni watu penda penda ngoma ngoma, penda kudekadeka. Utasikia msengine janaume lena halieleweki like kama jike jike. Unaona? Yani kibiolojia Mwenyezi Mungu hajamjalia mwanamume na mwanamke wanafanana. Na juzi nilikuwa kuna nasikilizia baadhi ya wanasaikolojia wengine wakizungumzia masala haya. Kuna daktari mmoja asema alienda uzunguni, ni kutoka Kuwait, wa kike. Alikuwa na mwenzake kwenye ndege wakiyazungumza kwamba kwa nini lakini Uislamu utofautishe baina mwanamume na mwanamke? Akamwambia ni suala nitakujibu tukifika. Walipofika kwenye nyumba walokwenda, kukawa kuna matatizo ya internet. Maana matatizo, unajua siku hizi mtu akiingia kwenye nyumba haulizi kibla ni wapi, uliza wifi wapi. Mwanzo ni lazima ujue wifi kabla hujajua jiko, pengine hata choni. Utafikiria atajisaidia kwenye hiyo wifi, au atatafuta Google ndio imwambie kisha choni huku. Lakini mwanzo ya kitu cha kwanza atakachokijua nini? Ni wifi. Yule akamwambia kuna meza hapo, ukiivuta chini kuna waya mtaupachika, ina sehemu yake, basi mtapata wifi. Asema tukashika meza mimi na yule mwenzangu, ikatushinda, ikabidi tumuite, njoo tusaidie. Asema akaja yeye peke yake, akaishika ile meza, akainua, akaiweka kando, akamwambia boss, darasa nini tofauti ya sisi wanawake na wawili hatukuweza kufanya kazi ya mwanamume mmoja, ikutoshe. Walaisa dhakaru. Angalia yeye hakutuambia sisi basi na nyinyi saidiane, aondokeni. Akishika meza, akaivuta, pachika waya, akarudisha, tumieni. Akamwambia Mungu ametaka kutupa jibu kwa haraka ule unauliza mimi kwamba kwa nini Uislamu watofautisha katika baadhi ya nyanja baina ya mwanamke na mwanamume. Ambia kwa sababu haya.